Tuangazie hapa kwenye sajili ambayo hivi sasa tetesi ambayo inaendelea juu ya nahodha aliyekuwa nahodha wa Simba Sport Club Zimbwe Junior anahusishwa kwenda upande wa pili, ni tetesi na lisemwalo lipo kama alipo basi laja. Na Simba Sport, na nilivyofuatilia taarifa za ndani, nasemekana kuwa Zimbwe Junior alitaka kuongezewa mkataba, ila pengine mpaka kumwacha huru vile. Uongozi wa Simba Sport Club walimwacha kuwa free agent kwa muda, ndio hichi ambacho kilichowatafuna kwa Zimbwe Junior mpaka kuamua kuwaaga mashabiki wa Simba Sport Club.
Unajua kuna wakati kitu kimoja, unajua mara nyingi sisi wa Afrika tuna tabia ya kuvidogesha vitu, yani kuvidogesha vitu, kuvichukulia kawaida sana. Na ubaya hiyo kawaida yake tunavichukulia katika harakati za kimaisha. Zimbwe maisha yake ni mpira, na anafanya bidii kwanza apate nafasi katika klabu yake. Sababu anajua anapopata nafasi atapoonyesha uwezo ataisaidia timu, na ataposaidia timu atapofanikiwa basi na yeye maslahi yake yawe makubwa. Sasa unapotaka kumfanyia mchezaji, yani kumfanya kama ni, yani subiri kwanza, yani kama ile kama wa ziada, sio muhimu.
Anasubirishwa.
Mwisho siku naye ameshaonesha performance yake. Wewe ukisema cha nini, wapo ambao unasema utakipata lini.
Atakipata
Shaba mzuri. Nafikiri hapo ilikuwa ni shida tu ya kimawasiliano. Simba hakuwa seriously kwa Shabalala, kwa sababu waliamini ndio kitu ambacho wanakifanya kila mwaka kwa Shabalala.
kwa Shabalala.
Wanafanya kila kimalizikaga mkataba Shabalala ndio hivyo wanavyofanyiwa.
Mazoea.
Yani wewe unavyofanyiwa. Sasa kuna wakati nategemea unapomfanyia hivyo kuna nani? Wakati huo unafanya hivyo, Shabalala hakuwa na performance hiyo, hakuwa beki bora Tanzania. Ndio maana hata vilabu vingine havikuwa na hiyo nguvu ya kumuona. Na vilabu ni viwili tulikuwa ni Simba, ni Azam na Yanga kipindi hicho. Mpaka Shabalala anakuwa beki bora, Simba ndio ilikuwa timu pekee yenye uwezo wa yenye uwezo. Kwa mchezaji naona kabisa nikitoka hapa Simba nitakwenda wapi? Ikiwa hakuna interest yote ya Azam FC, labda kidogo labda Azam kipindi hicho sababu, lakini Yanga ilikuwa na hali mbaya, ndani nitakwenda wapi? Kwa hata wewe unapambana inakuwa ni rahisi yeye kusema it's okay. Kwa sababu anaona okay, Simba nipa milioni 100. Nikikataa 100 nitaenda wapi? Mshahara milioni 5 nitaenda wapi mimi? Niende nani Yanga? Yanga hali yake mbaya. Acha nibaki hapa Simba. Lakini walivyokuja Yanga sasa, zimekuwa yani Yanga rudi katika uchumi wao. Zimekuwa timu tatu, Simba, Yanga na Azam. Kwa maana yake wewe mtaji wako bora yoyote ukishindwa kujenga maelewano mazuri, yani mtu atengenezwe kwa pesa. Na hii ndio fahamu hata yani engineer yeye anawaini wapi wachezaji? Anawaini sio kama labda yani Yanga anatoa keshikeshi. Yanga unajua mazungumzo, maneno yako, yani mazungumzo yale. Ukiangalia makubaliano ya mchezaji na viongozi wa Yanga ni mengi kuliko hata ile cash inayotoka.
Viongozi wangu.
Ushafahamu mzuri?
Yeah.
Lakini wana yani nje ya pale kuna mawasiliano mazuri. Yani mchezaji anafanya special. Yani special, yani kuna wakati kama sehemu inamhitaji GSM ongea na mchezaji, ataongea naye kwa heshima zote.
Wanamthamini mchezaji.
Na hapo bwana zingine anapoongeza kama zingine milioni 5, shika bwana hii, enda kanunua labda juice unywe. Umwongea dili la milioni zingine milioni 300. Na sio kama anapo hapo hapo. Zingine wengine wana sign na pesa bado haijaingizwa kwenye account. Ile unajua hela zetu tutazipata. Lakini kukiwa hakuna mawasiliano mazuri, mchezaji anaona kama ni dharau. Dharau sasa anajiangalia kwenye kioo, mimi ni nani? Wakati huo anaona sasa kuna timu ambayo nayo ina uwezo inamletea ofa. Unafikiri atafanyaje?
Ofa inakuwa ya juu zaidi.
Unafikiri hata kama sio ya juu. Ama mtu ambaye anapenda kubaki kwenye dharau brother. Yaani hii simu kama sio wanaume tulivyoumbwa sisi wanaume, simu yetu. Tunapenda kuheshimishwa. Yaani tuheshimike. Ndio maana tunapambana jua ili tupate heshima. Heshima mzuri eh? Sasa ukiona sehemu ambayo nipambania hakuna heshima, yaani hapaheshimiki, lazima ufanye ustaarabu. Unategemea umevumilia kwa muda gani, lakini mwisho wa siku utafanya tu ustaarabu mwingine ili kurejesha heshima yako basi kama mwanaume au kama mchezaji.
Yeah.
Kwa hiyo Shabalala miaka mingi amesaini hivyo. Hiyo tunaona hiyo kwa 2014 mpaka na 25 hii. Pia hesabu miaka mingapi hapo? Unapata kama miaka mingapi? 14 ile.
Kwa miaka 14.
Sika miaka ngapi? 9 hiyo eh? Si ndio eh?
14 mpaka sasa hivi.
9 hiyo, si ndio? 11 2014 ndio jiunga na Simba ile. 11 hiyo.
11, yeah, 11.
Okay.
Misimu mingapi hiyo? 11, si ndio?
11 msimu.
Kwenye 11 hiyo kuna mbili mbili ngapi? 2 2 2 2. Kuna mbili mbili 4 hapo.
2 2 4.
2, kuna mbili mbili 5. Huo mwisho huo 11 huu ndio amekaa miaka mitatu. Kwa amekaa 2 4 na 3 1. Kwa maana hapo kwenye kila mbili mbili juu hapo, hiyo miaka ya kusajiliwa hiyo kuna signing fee.
Ya kusajilia.
Kwa ipo mbili ya kwanza mtu kachukua zingine milioni 50, mbili ya pili 60, na 60 yenyewe sio kama anaponda hivyo, ya tatu su ngapi? Kwa hii ndio ilikuwa mbili yake ya mwisho.
Mbili yake hii ilikuwa mbili yake ya mwisho.
Yani hii ndio mbili yake ya sita manake. Ni pension yake ya mwisho. Kwa mbili hii kwa jinsi alivyoanza mpaka kufika hapa alivyoonesha, hakupaswa mbili hii kumaliza kinyonge. Kwa sababu mbili hii ilikuwa ndani yake kuna mawili, urudi una performance mbaya ama ukae benchi kwa malengo mwalimu alikuwa anataka kuyafanya. Ukae benchi ama usiwe na namba kabisa, yani usivae hata jezi. Kama mfano unavyoona kwa Mzamiru.
Yeah.
Ndio ilikuwa mbili yake ya mwisho ile ya msimu ulioisha ule. Ilikuwa mbili yake ya mwisho ile.
Ya mwisho.
Kachukua mpunga safi. Amerudi msimu huu, umeona Mzamiru uwanjani?
Sijamuona Mzamiru. Watu wamemsahau.
Lakini tayari kwenye pension yake ya mwisho ile kalamba vizuri tu. Kwa una huyu mbili yake ya mwisho ndio hii. Shamzuri ambao kaicheza katika performance bora kabisa. Kwa hiyo unapokuwa sasa haumuoneshi respect kama captain, heshima kama mchezaji wenu ambaye mkongwe na miaka 11 kwenye klabu ya Simba ndio alobakia. Wengine wote wamemkuta Shabalala ndio alobakia mkongwe miaka 11. Haumuoneshi respect yote, haumuoneshi heshima yote. Ona yaani inakuwaje? Sasa mwisho siku akiangalia thamani anaona kabisa inakuja klabu inamuonesha thamani.
Apate ile heshima yake.
Pesa wanakubaliana anachokitaka mchezaji, pia watu wanakubaliana nacho, wanafanya vile, wana fikiri mtu brother, mtu kaumba kwa ajili ya kupenda. Vitu vyote duniani tumevikuta hapa.
Yeah.
Kila mtu kaja peke yake. Yaani dunia hii brother, mama umemkuta hapa, baba umemkuta hapa, upo vizuri. Sui ndugu umekuta hapa.
Unakuta hapa hapa.
Kila kitu umekikuta hapa. Hakuna mtu ambaye katoka huko kaja nacho mpaka hapa duniani brother.
Haipo.
Umekuja wewe kama wewe hapa, umeingia kwenye tumbo la mama yako, umetoka hapa. Labda akasema mtu pekee ambaye ulikuwa na mahusiano naye kabla hajaja duniani ni mama. Ndio ambaye ulikuwa naye umeishi katika tumbo lake. Lakini vyote tumevikuta hapa duniani.
Tumevikuta hapa.
Sasa ukisema eti uendekeze kitu ambacho unajua hichi hakina faida, afu unataka ung'ang'anie kubaki nacho, unajiangamiza mwenyewe tu.
Ricardo, watu wakaenda mbali sana wakanajiuliza pengine hata na Mwalimu Fadlu alikuwa hana malengo naye kwa msimu unaokuja.
Hapana, wala sio malengo na hebu kama swali moja nikuulize. Shabalala una malengo naye kwa kipi? Hebu niambie. Kati ya Mohamed Hussein Shabalala na Shomari Kapombe, yupi ambaye mchezaji ambaye kuonekana wakati wake umeisha?
Kapombe. Kapombe kidogo majaji.
Mbona Kapombe anaongeza mkataba?
Ndio hapo sasa mimi mwenyewe nikanapata ukakasi Ricardo.
Hayo ni maneno. Unajua sisi iko vipi? Tuna propaganda za kushindwa. Wameshindwa kwa sababu hawakuonesha interest mapema kwa mchezaji wao. Walizoea. Yaani hii na hii si mara kwanza Simba, nakufahamisha hii. Hii ni mara pili wanafanya hivi. Hata miaka mitatu nyuma kati Shabalala anasaini mkataba mpya tena mitatu nyuma. Yanga juu wao walikuwa tayari washazungumza nao. Yaani ilikaa miezi 6 hakuna mawasiliano yote kwenye kempu ya Simba kati ya yani kwa Kapombe wala Shabalala.
Shabalala.
Yanga walizungumza nao wa miezi 6 nyuma na waliapa mpaka pesa na mpaka mkataba awali walisaini. Na picha zipo mpaka jezi walivaa.
Sio mara ya kwanza.
Simba wamekuja kuwasainisha hawa baadaye jioni tena. Hii nafikiri habari ilikuwa breaking news, nafikiri habari kuna sehemu ni kwenye za ndani nilielezea hiyo. Jioni baadaye kama nakumbuka vizuri, wakati huo Manara yuko Simba, Manara alimposti Shabalala akamwambia viongozi wa Simba, please mtafanya makosa makubwa, eti Shabalala akacheza Yanga. Aliposti Manara hiyo, itafute hiyo. Why? Ni kawaida yao viongozi wa Simba. Yaani mchezaji mkataba unamalizika wanamwacha kwanza. Kipindi hicho mnamwacha, hakuna hebu elewa vizuri. Hakuna klabu yote ilikuwa inatishia nyao zaidi ya Azam. Tuna Azam mwenyewe unajua, hapendagi kujipima bavu na Simba Azam.
Yeah. Hapendagi kuingilia madili ya Simba.
Hawapendagi kabisa kujipima bavu na Simba wa Azam. Wao bavu na Yanga au mambo yao na Malango Azam najua. Ubavu na Simba wala hapendagi.
Yeah. Hapendagi.
Walifanyaga mwaka mmoja tu bavu na Simba walifanyaga. Walimsajili Singano. Wao wakiamini ni free agent Singano. Simba sababu alikuwa ni Alikuwa ni mkataba wake ulikuwa ni wa vijana, yani kama kijana. Simba alimpandisha akaonyesha performance, Singano akatoka Simba akaenda Azam, alichukua milioni 50 nakumbuka hela yake. Ndio hapo ndo Simba alipoingilia kati akasema huyu mchezaji wetu tena alikuwa ni nani yule aliingilia kati yule, alikuwa huyu Kaburu, ambaye huyu bado tuna mkataba naye hivi na hivi, tunaye mkataba ambao hujaisha, ndio aliingilia kati hapo, ndio Azam kidogo alibatwa hapo kidogo tu. Lakini kote kwa hajawahi kubatwa na Simba hata siku moja. Hajawahi kubatwa.
Azam.
Sana sana hawa ndio wanaweza wakamchukua mchezaji wakampeleka Simba akiwa na hasira sana. Ndio wakapeleka huko Simba. Manula huyu sababu hawakumhitaji Simba. Ndio maana kauli zake wapi? Kauli zake Azam. Kwa hiyo kulikuwa hakuna vilabu vingine ambavyo vinaweza kutishia nyao mchezaji akiangalia kwamba naweza nikaenda pale. Wana Yanga yenyewe ilikuwa njaa kipindi na mimi niende Yanga, wanakubali kinyonge nyonge hivyo hivyo.
Bora nibaki hapa hapa.
Lakini sasa hivi pesa ipo, vilabu vipo, mpira sasa hivi ushakuwa. Inabidi viongozi nao wawe professional wa Simba, professional. Mimi ndio nasema Yanga wachezaji wao wanapatana nao mapema. Yaani wanapatana nao mapema. Mfano mkataba mtu ubaki aje ubaki mwaka mmoja, Yanga anza kuzungumza mchezaji mapema, anaanza kuzungumza naye, bwana tunafanyaje?
Mapema sana.
Inakuwaje? Yaani mapema anaanza kuzungumza naye mchezaji. Sio, unaelewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri hapo Ricardo.
Mapema mno. Sio Yanga, hata Azam pia.
Tofauti na Simba.
Mapema mapema anaanza kuzungumza nao. Azam leo hii Fei ana mkataba wa mwaka mmoja umebaki. Lakini tayari shampa ofa ya miaka mingine miwili.
Miwili mbele.
Mkataba anao mezani Azam.
Huku na mwaka mmoja umesalia.
Umesalia. Wewe unasubiri vipi mteja mpaka mkataba wake unamalizika hivi? Jambo gani la aibu mchezaji wako ambaye ni tegemezi captain mpaka nafika pindi tarehe nafika ile mkataba umekwisha.
Kabisa.
Na si Shabalala hata Chama jua nayo alikuwa anakaaga mpaka mkataba ukiisha ule ndo anaanza kuongea nao kama mchezaji mpya, sio wao.
Unaanza kumapproach tena.
Kwa kuwa enzi hizo hakuna timu nyingine yenye nguvu. Ndio maana alikuwa wanawawini. Sasa hivi timu zipo nyingi, kuna Singida ila anatoa. Watu hivi brother anataka pesa tu, hataki mapenzi.
Sasa hivi ni pesa tu.
Sasa usipoyakinika vizuri ni mtihani mkubwa, ndo kama hivi unatokea sasa.
Na matokeo yake. Kwenye hili pengine viongozi wa Simba Sport Club wasipo wa Zimbwe Junior, tutegemee zigo la misumari kuangukia wao wenyewe ndio wamefeli.
Sasa hiyo inaga mbadala. Hiyo lazima tu kuna vitu viwili, ukapata zaidi ya ama katikati ama usipate. Cha msingi wao ni kutengeneza tu timu iliyo bora. Unajua na ukiangalia kiupande wa pili ilifaa kuwa hivyo kwa sababu ni mtu ambaye ashafanikiwa katika klabu. Ashafanikiwa mafanikio makubwa sana. Kwa mtu ambaye alifanikiwa pia kinachofuata hapo ni yeye atangela hela tu kwa upande wake. Lakini sio ile energy ya kukupa kila kitu. Mimi sidhani kama Shabalala akikosa ubingwa Simba anakuwa anapata ile pain sana, ataumia ile, lakini akiangalia na Premier League tunayo.
Haumii sana.
Champions League marobo finali huko, kama sivyo msimu uliopita ndo kabisa katimiza ile lengo ambalo walikuwa hawana, kapata medali ya CAF. Sawa mzuri. Kwa kuna wakati sasa hii nayo pia mwanzo upya, lazima myapitie mambo kama haya. Lazima mkubaliane vitu vingi kumalizana navyo. Na kitu mara nyingi ili umalizane nacho usisubiri mpaka kiishiwe kabisa, maana yake nayo kitakuangamiza. Pale pale ambapo unajua kina utamu wake, basi achana nacho ili uendelee kuufanyaje kutengeneza timu.
Endelea kugain.
Yaani zipatikane sura mpya. Waje malegend wapya. Waje watu wapya ambao sasa nao mitaa nao hawaijui, ndio waanze kuijua. Ndio hapo mtawapeleka vile mnavyotaka nyinyi. Lakini kikubwa tuwajue tu wawe ma professional, wasimame katika misingi mpira wanavyotaka. Sasa hivi mpira ubadilika, waache uzamani wawe wa sasa.
Una uzamani mwingi.
Uzamani ndo kama hivyo, mtaji na mtaji anakuwa mpaka mkataba unamalizika kabisa. Una mazungumzo naye.
Tutaweza
Wewe ukimsikia wakala wa Shabalala anasema waliongea na Simba mwezi wa tatu. Mwezi wa tatu.
ndio aliongea na simu.
Tena waliongea bana bana, tutazungumza vizuri, yani sio maongezi rasmi. Bado tutatafuta basi, haina shida. Afu kimya mpaka leo.
Tutaongea.
Ndi jioni hapa tunafanya kurupuka, tunafanyaje?
Hii haifai.
Ni ngumu.
Kuna jina linatajwa Ricardo na utaweza kunipa za ndani kidogo. Natajwa Ricardo, utaweza kunitajia kunipa kidogo za ndani. Khadim Diawi kutoka Al Hilal.
Mimi kusema kweli sina niliu. Yani mimi habari za usajili wa nitakazozipata nazungumza, ambazo sikuzipata, yani sio, unajua mwanadamu sio lazima ujue kila kitu au sio lazima useme kila kitu. Hiyo sina uhakika nalo.
Faili alijaja bado Ricardo.
Sina uhakika nalo, lakini nimeona katika mtandao kwamba Ndio fullback ambaye Simba amefanya na mhitaji. Si kitu kibaya, si kitu kibaya. Uzuri jua mimi ninachopenda, unajua unapomchukua mchezaji hata kama umri wake umekwenda, lakini ukimchukua katika klabu, yani ametoka kwenye klabu ambayo ilikuwa ya kiushindani na ukamchukua, si jambo baya. Labda atasema kwa nini amwacha Al Hilal? Sawa, amemwacha, si nyakati zimeisha.
Yeah.
Haimaanishi kwamba kumwacha ndio mtu awe mbaya. Muda mwingine kuna kushindana, ngine nyakati zake msifaji. Muda mwingine anataka labda kuijenga tena upya timu yao, kwanza tena upya. Kwa lazima waondoe wa zamani waliokuwepo, hata kama unajua zamani ulivyo, hata kama miaka miwili ni zamani huo, mitatu ni zamani tu.
Ni zamani.
Walete wapya. Kwa hiyo unapokwenda kuchukua si kitu kibaya, si ndio?
Yeah.
Mfano kama leo hii United hawamtaki Rashford, Baka wamemchukua.
Yeah.
Wao wafaje hawamtaki?
Hawamtaki Rashford.
Hawamtaki sio mchezaji mbovu. System ya mwalimu amhitaji Rashford. Sio nzuri, lakini Baka mwana huyu hatufaa katika system, wamemchukua kwa mkopo. Sio vizuri.
Nimekuelewa vizuri hapo.
Kwa maana yake mimi nikisikia yani mchezaji anahusishwa na klabu ya Kitanzania afu katoka kwenye klabu nyingine alikuwa anacheza, basi mimi huwa nafurahi kuliko mchezaji kuhusishwa hivyo tujue anatoka timu gani. Ndio akina sawa dogo walikuja hapa, akina sijui Benzo nani. Mtu kaacha mpira miezi 6 huko, sijui Bigirimana sijui miezi 6 huko mtu kaacha. Hoja kumchukua. Kisa nini? Alikuwa anajua mpira, hiyo ni kubahatisha.
Hiyo haipo.
Lakini mtu alikuwa anatoka katika mpira wa ushindani, hata kama kuna benchi, madhali kafika pale tu, makeo sio wa kawaida. Kwa kama ni fullback yule amemtoa Al Hilal, naamini sababu Al Hilal sio klabu ndogo, kocha Ibenge alikuwa. Na nasikia yuko anacheza panga pangua. Kwa hiyo usajili utakuwa mzuri tu kwa klabu ya Simba. Na asante sana.
Shukrani sana.